Na mtazamaji, masaa machache baada ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuziaga rasmi siasa za nchini Kenya ili aweze kuwania nafasi ya uwenyekiti wa AU. Habari za hivi sasa ni ya kwamba katika ukurasa wake wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni, ameweza kumwondoa Mheshimiwa Bi Martha Karua katika mtandao huo, jinsi ambavyo alikuwa ameweza kujihusisha na Bi Martha Karua kuwa na ukaribu na ushirikiano mwema ili waweze kufanikisha ushindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, jambo ambalo halikuweza kufanikiwa. Na mtazamaji, kuondolewa kwa Bi Martha Karua na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika mtandao wake wa X imeweza kuzungumziwa sana, hasa kutokana na kauli ya hivi majuzi ambayo Bi Martha Karua aliweza kuizungumza na kutishia kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya ushirikiano Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jambo ambalo lililoweza kuonekana kutofurahisha Bi Martha Karua na viongozi wengine wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kupendekeza kinara mkuu wa chama cha NARC Kenya pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja walioweza kusalia hivi sasa waweze kuwa imara na kujiandaa upya kwa uchaguzi ujao. Umoja utaweza kuwasaidia kukabiliana na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi huo ujao. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa kitendo alichoweza kukifanya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga masaa machache baada ya kuidhinishwa kama mgombea ambaye ataweza kuwania nafasi ya uwenyekiti wa AU? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.